Ina maana kweli Queen na mimi nimekubali kabisa Sofia na Kazora waweze kuishi pamoja. Wataishi maisha mazuri sana. Mimi hata pesa hatuna hapa nyumbani. Hapana, hapana, siwezi kukubali, siwezi kukubali. Japo jamani, moyo wangu nilikuwa nishaanza kufanya utulie, lakini unakuwa unaniuma, unaniuma. Duli anajifanya ananipenda sana. Najua nikimwambia kitu tu hawezi kukataa. Anavyonipenda yule jamaa, yupo tayari kuua kwa ajili yangu. Ngoja nimtumie Duli huyo mpenzi wangu, nimwambie aende kwa Kazora akamwambia ana mahusiano naye. Najua atafanya hivyo. Ngoja kwanza nimtafute. Nisije nikajipa matumaini bure, kumbe kakakataa. Lakini na imani katakubali, katakubali. Roho inaniuma sana. Mi nachotaka Duli akamhakikishie Kazora kwamba ana mahusiano na Sofia. Tena alikuwa na mipango mingi sana, lakini Kazora ameamua kuwaharibia, na mpaka leo ana mahusiano. Najua Kazora lazima aamini anavyompenda Sofia, atajua kweli amemchiti. Hapo ndo nitakuwa nimemaliza kazi. Mimi ndo queen, naanzaje kuishia mipango kwa mfano? Inaniuma bana. Ah.
Oh, hadi sasa hapa naona mipango yote iko sawa, kila kitu kiko sawa kabisa hapa. Nikiangalia hapa kila mtu ati ashapokea mwaliko. Hapa imebaki watu sasa kujiandaa sasa matumbo kwenda kupata vitu vizuri. Sasa hapa tunafanyaje? Bosi naye amesema hamna cha mamuziki wala mangonjera. Ati bosi amesema kinachotakiwa hapa ni watu kupata msosi, vinywaji baridi, kusoma dua basi. Ati hakuna longolongo hapa, hakuna oya oya. Sasa hapa tunafanyaje aise? Hii nafasi sasa, basi unaonaje nikiitumia na mimi sasa nikaji moya moya na sekretari wangu. Sasa hebu ati ngoja nimuite kwanza nione ana mipango gani juu ya hii kitu aise. Ngoja nimuite bana.
Ndiyo bosi, nimepokea simu yako.
Sawa sasa hati ya tu ukipokea simu kwani ni gani? Sasa we keti bana, we ni mtu muhimu sana saa hizi bana. Hebu keti hapo bana.
Sawa bosi, naketi.
Keti hapo, keti hapo, we ni mtu muhimu saa hizi bana. Sio mtu hakuna viko unasimama simama tu. Saa hizi ukifika hata kaheshima kana kuwepo, unasalimia, unakunja kagoti kidogo, unaniangalia kwa tabasamu. Unaketi hapo sasa na wewe tunazungumza vizuri kwa mapana na marefu. Sio unafika unasimama tu kama kasanamu bana. Hebu keti hapo bana. Acha kucheka, hivi vitu muhimu bana. Basi mimi nataka nikuulize swali dogo tu bana. Unajua leo ati ndio muda wa mwisho kukaa ofisini na inabidi ufanye maandalizi upesi sana. Mimi nimepanga kitu kimoja, kwa sababu likizo inaanza kesho na ndoa yenyewe ni kesho kutwa. Tunaje kesho tukikutana tukazungumza mambo muhimu. Hadi sasa afu kitu kingine, hebu kaa ufikirie. Hivi unapona matukio kama haya ya watu wanaoana afu unakuwa haujaolewa, unapataga hisia gani? Na unazidi kuona kwamba umri wako unazidi kukuacha. Ati unataka usubiri hadi uone kwamba maziwa yamelala, watu wameanza kukuangalia kama hawakuoni, ndio uanze kukumbuka kwamba kuna nyakati zinatoka za ndoa. Ndio ukumbuke kwamba kuna kitu kinaitwa kuchangamkia fursa, kwamba kuna mtu ananifikiria anataka hata kunioa niweke ndani. Wewe unapata hisia gani bana? Aisee bana, mimi nimeona nikuulize hii kitu, najua hii swali ni muhimu sana kwa mabinti kama nyie mnaoelekea miaka karibia 30 alafu bado hata hamjapata mwelekeo maisha yenu yanaendaje aisee kuhusu ndoa.
Kweli bosi, matukio kama haya huwa yananifanya kwanza nikumbuke mbali sana. Huwa natamani hata mimi na mimi nipate fursa kama hiyo, lakini sema tu waoaji ndo hakuna, wote ni wababaishaji tu. Lakini bosi, ikitokea mtu anataka kunioa, mi ni nani mpaka nikatae, wakati hii fursa huwa naitaka, lakini ndo hivyo, vijana hawaeleweki. Mtu akishatimiza tu haja yake anapita kushoto. Kwa mfano wewe ukajitokeza, mi nitakataaje kwa mfano?
Kai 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 kai. Hadi sasa hapo umeanza kunena bana. Sasa mimi najitokeza mara ngapi wakati toka mwanzo nahangaika na wewe aisee. Sasa mimi nikupe siri moja. Unajua kesho tunaianza weekend yetu mapema.
Sasa fanya kitu kimoja. Ati unaonaje kesho tukutane sehemu tuzungumze kwa faragha? Maana kesho no job, no nini. Ni furu kuanza kucelebrate kabla watu hata hawajatamka shahada za ndoa. Sasa fanya hivi, ati kesho fanya hiyo mishi sasa. Tukutane tu tuzungumze na sisi tuonane tupate kuziona hizi sura zetu ambazo ukiwa nje na kazi nione sura yako nje na ofisi unakuwa na hali gani, na mimi unione sura yangu nje na ofisi inakuwa na hali gani. Tuzungumze, tukutane ka restaurant moja kakari kalikotulia, tuketuyajenge mama. Ndio umeanza kuongeza mada. Ungekuwa ushaanza kuongeza vitu toka mwanzo, ningekuwa nishakupandishaga cheo muda mrefu sana aisee. Kumbe unajicheleweshaga wewe tu, au hutaki kuwa PS aisee wewe.
Boss, mimi kesho nitakuwa huru, utanipigia tu mapema.
Mama yangu, kama nilivyokuambia toka mwanzo, mimi nilikuwa nawaza kwamba ulichokuwa umenishauri mwanzo kwamba mwenga wako hiyo kesho kutwa akae hapa nyumbani kwanza. Ulinishauri kwamba ni vizuri nikapata baraka zako kabla hatujahamia kwenye nyumba yetu mpya, na umeshauri sana kwamba walau basi na wewe uyaone matunda ya kijana wako kwa kukaa hapa mwenga wako walau mwezi mmoja, akusaidie kazi, akupe faraja, basi ili na wewe ujisikie faraja, maana hauna hata mjukuu wa kukusumbua humu ndani. Na nikitoka mimi mama, ni kweli mimi nimeona kwamba utapata taabu sana. Ombi lako mama nimelifanyia kazi.
Nashukuru mwanangu kwa kukubali mwinga wangu hiyo kesho kutwa aje aanze kukaa hapa mwezi mzima. Nimefurahi sana mwanangu, nimefurahi mno. Yaani natamani hata hiyo kesho kutwa iweze kufika mapema. Mwanangu, nawaombea kwa Mwenyezi Mungu muweze kufanikisha jambo lenu kwa haraka, insha Allah, ili niweze kupata kijukuu cha kucheza nacho humu ndani, maana nitakuwa mpweke sana mwanangu. Nilikuwa nimekuzoea sana. Najua sasa hivi utakuwa bize na mwenzio.
Amin mama, asante kwa dua njema, na najua siku zote mama yangu umekuwa ukiniombea mema na umenitabiria mazuri tangu nikiwa kijana mdogo. Kama unavyojua, mzazi amtabiriaye mambo mazuri mwanaye huwa dua njema, na mwanaye kwa mipango ya Mwenyezi Mungu huja kuwa hivyo. Lakini pia mama, swala la ubize wa kusema kutokukuona wewe, hicho kitu hapana, hakitotokea mama. Naahidi mama yangu, haitoweza kuisha siku sija kuona au kuongea na wewe. Mama yangu, wewe wazijua tabia zangu, nakupenda sana mama yangu. Kaa ukijua kamwe wewe ni sema maisha yangu, wewe na baba yangu, na sasa naenda kumpata mke wangu pia. Kwa hiyo nyinyi nyote ni familia yangu. Nikuahidi tu tena kwamba mama, mapenzi yangu kwako kamwe hayatokoma. Nakupenda sana mama, wewe ndio pepo ya dunia. Nakupenda sana mama yangu, wewe ndio kipenzi cha maisha yangu, akifuatia mke wangu na watu wengine, lakini wewe daraja lako ni namba moja katika dunia hii. Kwa hiyo shaka ondoa, na kwa mipango ya Mwenyezi Mungu tutakuletea mjukuu hivi karibuni, utacheza naye hadi atakuchosha tu mama, lakini naamini hatakuchosha kwa sababu ni matunda yako mama. Sintokuangusha. Nakupenda sana mama yangu, nakupenda sana mama.
Sawa mpenzi wangu, kama nilivyokuambia, kama kweli unanipenda, naomba ufanye kwa ajili yangu tafadhali. Nakuomba.
Sasa hapo ndo nini? Mimi najua nashindwa kukuelewa. Wewe ulisema hupendi watu wenye pesa. Watu wenye pesa hawana mapenzi ya kweli. Sasa na mimi niende kwa Kazola, nianze kumwambia Sofia ni mpenzi wangu, tulikuwa tuna mipango mingi. Hii ni kwa faida gani sasa? Na shida yako wewe ni nini? Na hawa wawili wakiharibikiwa au wakiachana, unapata faida gani? Haya, Sofia kaachwa, Kazola kabaki peke yake. Idi
Iweje sasa ili wewe uende kwa Kazora au mi niende kwa Sofia? Hapana, ngoja nikwambie kitu. Ujue haya maisha, unapofanya jambo ufikirie na wewe ukifanyiwa inaweza ikawaje. Ukifikiria hilo swala huwezi ukamfanyia mwenzio ubaya, na hata kama ulifanyiwa ubaya usilipe ubaya kwa ubaya. Aanzae haonekani, ila amalizae ndo mbaya. Unalijua hilo?
Si hivyo mpenzi wangu, mi sikuwa na maana ya hivyo. Mi nachotaka tu na yeye Sofia nimlipishie, maana Sofia mi ashawahi kunitendea ubaya sana toka tunasoma, wala sikuwa na maana mbaya. Sasa mimi nimtake Kazora wa nini sasa? Kwani Kazora ana nini? Mi sitaki watu wenye pesa, nishakwambia watu wenye pesa hawana mapenzi ya dhati. Sasa mi Kazora wa nini? Ana sifa gani? Kwa kipi alichonacho hasa?
Haujua alichonacho Kazora, si ndio? Unajitoa fahamu. Kazora ana kila kitu, ana mvuto, ana pesa, ana mwonekano, ana busara, ni mpole. Na nishafuatilia sifa zake. Mwanzo nilikuwa namchukia, lakini sasa namuona ni mtu mwema kabisa. Mimi mwenyewe naweza nikaombe kazi kwake. Na kitu kingine, labda hujui kinachoendelea hapa mtaani. He, matajiri wanatukongoli sawasawa vijana wajinga kama sisi tunaojitoa fahamu kana kwamba hatujui kinachoendelea. Ulizia alichomkuta mwamba wangu, kakongoliwa hata hana hamu, uso hauna hamu, viungo havina hamu. Leo mimi nijitoe kimasomaso eti na mimi nikapokea kichapo. He, hamna. Aise, siwezi kwenda kuharibu maisha ya watu ambao wanapendana kiasi kile. Kwani sisi tusiige mfano kutoka kwao tukapendana kama wao? Acha hayo mambo, sio mazuri, hapana.
Kazora hiyo kwiyo kwenda.
Oh, bwana meneja, karibu sana. Habari za asubuhi. Kwanza pole kwa kukuweka na nilipata shida ya jamu njiani, lakini usijali, kila kitu kipo sawa bwana meneja. Pia nashukuru sana kwa ujio wako. Ningependa uketi tuweze kuzungumza. Karibu sana, karibu sana, karibu kitu uketi, keti tafadhali.
Oh, asante, nashukuru. Asante kwa ukaribisho. Habari za hapa, habari za siku nyingi. Nimekuwa sikupati kwa kipindi kirefu sana. Ndiyo, nashukuru sana.
Ndiyo, tumekuwa tuonane kwa kipindi kirefu kidogo, lakini nilikuwa na changamoto za hapa na pale, kama unavyojua kwamba napitia wakati mgumu sana upande wa uchumi, lakini pia nilikuwa na masuala binafsi ya familia ambayo ilikuwa ni lazima niyatimize. Kwa hivyo ndio maana tumechukua muda hatuja kuonana mara kwa mara, na wakati pia unakuja kule nyumbani tulipishana, wakati naingia wewe unatoka, afu bahati mbaya simu yangu nikawa nimezima, lakini hakijaribika kitu. Karibu sana na nimefurahi kwa ujio wako asubuhi hii, na nimekuja kwa ajili yako pia mapema sana. Nadhani kuna jambo ambalo umekuja nalo, jambo jema ambalo unaweza ukaniambia. Bila kupoteza muda, nadhani nikukaribishe sasa uweze kunirejeshea kile ulichokusudia kukileta kutoka kwenye taasisi husika iliyokuagiza. Karibu.
Thank you. Thank you. Na bila shaka nadhani wajua waliko wangu hapa umekuja kwa nia gani? Nia yetu ni moja, tunapenda kukujulisha sasa kwamba uko kwenye final recommendation ambayo inabidi tufikie hatua sasa ya kuweza kushika dhamana zako, na kama ukiingia kwenye email nimeshaandika kupitia barua pepe na vitu vingine. Lakini pia tumekujuza kupitia PO box yako ya kampuni. Kama taasisi ya kifedha tumefikia mwafaka mwisho wa kuweza kuweka dhamana zako kwenye hadhara ya mnada na kutangaza kwa dalali wa serikali na mahakama pia. Nadhani sasa ni wakati wa kuweza kuridhia na kuweka sahihi yako ya mwisho kuidhinisha mnada huu ufanyike.
What? Mr. Manager, mbona imekuwa mapema sana? Mbona nimekosa hata muda wa subira jamani? Nadhani Ilikuwa ni vyema mngenipa muda nikajaribu kutafakari, kutafuta njia nyingine ya kuweza kuona narejeshaje huu mkopo. Lakini pia kumbuka kwenye kipengele na nafasi ya kuweza kupewa walau mwezi mmoja wa kuangalia nafasi nyingine ya kuweza kutatua iwapo kama nitafeli kurejesha mkopo na kama nitashindwa kurejesha marejesho yangu kwa wakati. Kwa nini msinipe muda? Kwa nini msinipe muda? Pia imekuwa kama surprise kwangu. Imekuwa kama surprise kwangu. Lakini jamani, tafadhali, tafadhali naombeni. Tadhalilika mimi. Hebu nakuomba basi Mr. Manager, kwa ridhaa yako na kwa msaada wako ambao unaweza kupeleka kwenye taasisi yako, naomba uangalie basi, uambie wanaweza wakanipa nafasi, wanipe nafasi walau mara ya pili. Wajaribu kufikiri mara mbili, na nina nafasi pia. Mwezi mmoja najua siwezi kuanguka na naweza nikaweka mambo sawa kila kitu na kampuni yangu ikawa imesimama nikarejesha mkopo kama kawaida. Naomba hilo.
Okay, kama unavyojua ni mimi ni meneja mawasiliano na uletwaji wa taarifa pia. Kwa hiyo hili jukumu la kusitisha na kukopa muda haliko upande wangu, lakini pia inabidi utambue kwamba hii ni final stage na haiwezi kupata marejeo, na tushatoa taarifa kote, tushaandika barua mahakamani, tushaandika barua kwa dalali wa serikali na mahakama pia. Kwa hiyo nadhani ni vyema ukafanya maandalizi ya kuona unafanyaje au unaweka dhamana vipi na unaweka vitu gani, lakini pia una option ya kuweza kuchagua aina ya nyumba ambazo tunaweza tukaziacha kwa ajili ya kuthaminisha, kuona hali gani ulionayo na tukakuachia walau nyumba moja, lakini kwa hili haliwezekani, mnada lazima upite. Na huo ndio ujumbe niliotoka nao kutoka management kuu. Utaniwia radhi.
Oh shit. Why me? Why always me? Oh, nimekwisha. Nimekwisha. Nimekwisha Bwana Juma.